Bonesha, hakuna kitendo kilichoniuma kama kitendo cha kulopokewa maneno ya ajabu ajabu, alafu ndugu yetu Juma yuko kimya.
Yaani hata mimi mwenyewe kimeniuma sana hicho kitendo, lakini basi tu.
Ehe, mama yake Kigobora huyo anakuja. Sasa ndio pa kumwambia kila kitu kwamba mwanaye amekuwa mshoga sasa hivi.
Kweli lazima tumwambie kitendo anachokifanya mwanae.
Matendo ya ajabu ajabu, ni amekuwa mtu wa ajabu sana mama.
Ah, jamani. Kazi na kazi wanangu.
Asante mama, karibu.
Asante, naona kazi zinaendelea.
Endelea mama. Shalom.
Marhaba. Habari za hapa?
Wema kabisa.
Kwa hiyo hapo ndio uko tayari.
Hapana. Hili ndio lipo tayari.
Ah.
Kwa bado kijana tu.
Kwa hiyo nimekuja na yote inakuwa mambo shwari.
Lakini kuna udongo hapo.
Ah, ili liweze kuwa sawa. Ah, ili likae sawa. Ah, haya wanangu. Hivi huyu Kigobora mnaonana naye jamani? Bado sijamuona muda huyu rafiki yenu.
Mama, Kigobora siku hizi kashikwa kashikika. Hahemi wala hapumui.
Anauma.
Hapana. Yaani siku hizi Kigobora hana kazi yoyote ya kufanya zaidi ya kula na kulala.
Na isitoshe tabia za yule mwanamke wake sisi tunazijua. Ila kitendo cha kumwambia yeye tu ni lazima ampe taarifa.
Eh? Basi wanangu, mimi nashukuru kwa hizi taarifa. Nitalifanyia kazi hili jambo. Kigobora huyu.
Mapenzi yake.
Mume wangu napaswa kuni.
Mke wangu.
Sasa yule mama hata kanipa hata ile hela. Nimesumbuka bure.
Hapa.
Ila kuna mapi. Nikutana na marafiki zake Kigobora. Mama shikamoo, marahaba mwanangu, afadhali umekuja mama.
Kwani wamekwambiaje mke wangu?
Ni mengi alionieleza, lakini kiufupi Kigobora amekamatwa na huyu mwanamke wake hivi.
Sasa mke wangu, mimi nataka nikutume kwa Kigobora. Na umwambie Kigobora namuita. Sawa? Kuna mengi ya kuzungumza naye. Sawa? Naomba ulifanyie kazi.
Sawa, basi niingie na hizi kuni.
Ah, wewe nenda tu, nitakusaidia mke wangu. Mimi nimeamua kukusaidia bwana.
Haya, basi haya, asante.
Nakupenda mke wangu.
Kigobora, wewe ni rafiki yetu mkubwa sana. Na kila mmoja wetu hapa anatambua hilo. Ila nguvu na akili zilizojaliwa na Mungu, ungalikuwa ni kijana ambaye unategemewa na familia, basi ungekuwa ni kijana bora sana. Maana unatumia muda mwingi kufanya mambo yako, lakini hudili na familia yako. Hivi haya maisha kaka unaishi, unadhani ni maisha ya design gani?
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivi kwa sababu sisi ni watoto wa kiume, na hususan ukizingatia sisi familia zetu ni maskini sana. Sasa ukiona mwenzio anaenda tofauti, una kila sababu ya kukaa naye chini na kumshauri, na mara zote ushauri unatolewa bure tu. Lakini cha kushangaza, rafiki yangu, muda wote nikijaribu kuzungumza na wewe hutaki kabisa nikusikia. Hivi wewe unakula, unavaa, unalala sehemu nzuri. Hivi kwa mtazamo tu haraka haraka, nataka nijue kwa mtazamo tu, hivi wazazi wako hususan mama yako anaweza kwenda kuchangamana na yule mwanamke pale?
Mwenyewe fikiria, fikiria mara mbili mbili. Anaweza kutoka na kwenda kukaa kwa yule mwanamke pale? Eh? Huu ni ujinga ndugu yangu. Wakati mwingine tubadilike kaka. Tubadilike, wewe ni mtoto wa kiume.
Kigobora, huo ni ushauri wa bure kabisa ndugu yangu. Hebu ufanyie kazi, utakupa faida.
Mimi namuonea huruma sana huyu ndugu yetu. Ila akili kichwani mwako.
Kigobora, umekuwa usigeli sasa hivi wa humu ndani? Na wewe mwanamke wako yuko wapi? Au umerogwa wewe?
Mama, kuwa na heshima unapokuja kwenye nyumba za watu, sawa eh? Sio unakuja kuja tu hapo unapiga piga kelele eti wewe umerogwa. Kalogwa na kiko mwanao kalogwa. Au ndo unalogaga mume wako huko nyumbani kwako?
Wewe mwanamke, mbona una adabu hata kidogo?
Wewe una adabu? Wewe una adabu? Hivi ungekuwa na adabu ungekuja hapa na foka foka tu eti mwanangu kalogwa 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 kalogwa. Wewe ndio una adabu.
Zawadi.
Zawadi nini? Ishia hapo hapo na wewe. Alafu sikiliza nikwambie, wewe umetoka huko kwako unakuja kuingilia mapenzi ya mtoto wako. Alafu mimi huyu ni mume wangu tu. Wewe ni mtoto wako, unabaki kuwa mtoto wako. Mbona mama anapenda kuingilia mapenzi yangu ya mtoto wako?
Angakuwa mume wako kakutolea shilingi ngapi kwenu?
Sasa sikiliza nikwambie, hajanitolea mali na ndio maana mwanao namdekisha, namfulisha, na sio hivyo tu ulivyokuta. Hadi nguo zangu za ndani anafua. Kwa taarifa yako, mpaka gharama ya mali yangu, sijui thamani ya mali yangu itakapoisha ndio kitaeleweka huko mama. Atafanya kazi zote mpaka gharama ya mali yangu itakapoisha.
Zawadi, maneno gani unaongea kwa mama hivi? Eh?
Zawadi, mbona mkosea mama heshima? Na wewe unaongea nini sasa? Uone hata aibu? Sasa sikia nikwambie, wewe na mama yako kuanzia sasa hapa siwataki. Sawa eh? Subiri kwa vilago vyako uende. Tena we mama, yaani leo ndio mwisho.
Kigobora, ndio maisha hapa ndani na huyu mwanamke.
Eh? Na sikutaki tena hapa kukuona na huyo mbwa wako, upo eh?
Kigobora, mimi mbwa?
Na sije nikakuona tena.
Mimi mbwa Kigobora.
Mila na desturi zetu sisi wa Afrika ni mwiko mkubwa sana mwanamke kumtupia mume nguo. Sasa na hapo ulipokuwepo sasa, mwanamke ameshakupa mikosi mikubwa sana kutupia nguo zako.
Na hayo aliyofanywa na huyu mwanamke, yeye hajui. Tuwaite wazee wa mila ili waweze kumtambikia huyu, mkosi hawezi kumtoa.
Sawa mama, nimekuelewa. Ila sasa Kigobora endapo kama atarudi tena kwa yule mwanamke, mimi sina radhi naye.
Unasema nini anasema babako?
Nimemsikia mama baba alichokisema. Na mimi siwezi kumrudia yule mwanamke hata siku moja. Kwa kitendo alichokifanya cha kunitupia nguo zangu nje, siwezi kumrudia hata siku moja.
Na Mnungu secha muombeni Mnungu amsaidie huyu mwana kaduila zinguo na mkaziwe kweise ukazungula upate Ikungana hoida mkazi ona ukarudia nguo kwaise sie wazigula nguku wakantiligwa nguku ing'aile nyazi nguo zako zikuita kwe nyumba.
Pepa. Pepa.
Kama hakukunga afadhali huye moja kwa moja alomba mvele mtu akindwa mvele maumguhe. Yani apate kila kazungula apate wazimu wose mgone hamwenga.
Pepa pepa pepa.
Mpaka ubadilishiwe ile kuku na tena wakulipe, sio bure kuingia bure nguo. Mimi sina mfundo na wewe. Basi mie sina mfundo wose. Ila nataka mamako mpatane. Nataka mamako umjue. Sio mamako kumdharau. Umeona una maungo sasa unasema abi. Mamako akinungunika kidogo upate. Lakini mimi sina mfundo.
pepa
Pepa pepa.
Bibi nani hii mboza uonele kumwenga.
Pepa pepa.
Msakane wose wakuna wadodo.
Pepa
pepa.
Gani huyu mwana apate.
Pepa pepa.
Ana lolote huyu tadi tadi.
Pepa pepa pepa.
Mie ndio nakuhangusa na inguku.
Pepa.
Hivi nguku ing'aile roho yako nayo ing'ale hivi.
Pepa.
Nyota zako nazo zing'ale. Ukazungula upate.
Pepa.
Ujeuri ude uleke.
Pepa.
Awavela kakudula nguo kwaise. Basi wewe halawa.
Pepa.
Lakini ukambigwa mjeuri hasedilose cha kuvuzia nyota zako.
Pepa.
Ukazungula wapata hivyo no ukagenda ukapata hela. Wakumbuka kwekaya. Sasa aduya wavelena niyo kwa bweda wandugu zako kwa unga. Wazazi wako. Wazi mudilo wose mgone. Mgonele hamwenga.
Pepa.
Shemeji. Safi nakuona mwenyewe.
Ah, tupo.
Azidi kupendeza.
Ah, unajua tena.
Kuna sehemu nimepita. Mimi watengeneza majiko. Kuna jiko nimelipenda, kaona niulizie. Wakaniambia fundi mwenye Kigobora.
Ni kweli kabisa shemeji yangu. Mimi ndio fundi na mimi pale ndio mwenye ile ofisi. Ulikuwa hata jiko eh?
Mimi kuna jiko nalitaka. Nitakwambia unitengenezee.
Hakuna tatizo.
Nikiwa tayari tu nitakukodi.
Yaani jiko lolote ambalo unahitaji wewe kwa design yoyote ile, wewe njoo. Hata kama kuja na ramani yako, naweza kukutengenezea tu.
Basi usijali, nikiwa tayari nitakukodi.
Haya, poa poa.
Poa shemeji.
Haya haya.
Karibu shoga yangu.
Pesa hiyo umekuwa adimu wewe. Hii shoga yangu vipi?
Ubizo vipi?
Unajua hata niingilia hapa nimetokea hapa maisha.
Nimeshemishe mjini.
Sasa je, na neno limenikaa hapa.
Neno gani?
Simekutana na Kigobora. Kumbe Kigobora ni fundi mzuri tu wa majiko.
Umekutana maeneo gani? Ai, basi itakuwa hapa baba la vumbi hapa. Kama unapanda kwenda Dumila juu hivi. Inawezekana. Unajua siona naye muda. Sijamuona muda.
Mimi nikajua ni mvulana ambaye hawezi kufanya kitu chochote.